Mimba ya mapacha ya wiki 24 au miezi 6 huwa ina dalili kama ifuatavyo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Sasa inawezekana una mimba ambayo tayari na wiki 24 au ina miezi 6 ambayo ni mimba ya mapacha na unajiuliza maswali, dalili zake zinakuwaje? Dalili ya kwanza kabisa ambayo mama unaweza kuanza kuiona au inawezekana ulishakuwa nazo huko mwanzo, labda mimba ilikuwa na wiki 20, wiki 18, wiki 16, ni tumbo kukua kwa haraka zaidi. Tumbo linakuwa kubwa kuliko umri wa mimba. Hii ni dalili ambayo utaanza kuiona mwanzoni, lakini itaendelea kuwa hivyo hivyo mpaka utakapoweza kujifungua. Labda itokee mabadiliko ya kwamba kunakuwa na shida fulani, lakini utakuta tumbo lako linakuwa kubwa kuliko umri wa mimba kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kama mimba ina wiki 24, wakipima kile kimo unakuta kinaenda mpaka 28, wakati mwingine 30 au 26. Kitu ambacho kuna utofauti kati ya ile mimba ya mtoto mmoja na mimba ya mapacha. Dalili nyingine ambayo inaambatana na hiyo ni mama kuona uzito wake unaongezeka kwa kasi. Unaweza kukuta labda mwezi uliopita ulienda kliniki mimba ikiwa na wiki 20 au miezi 5, ukaambiwa baada ya mwezi mmoja uweze kurudi, uzito ukawa umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Unakuta umeongezeka kilo 3. Labda kliniki iliyopita ulikuwa na uzito fulani, ukitofautisha kati ya uzito uliopita na sasa hivi umeongezeka kilo 3, kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini vile vile dalili nyingine ni zile ambazo mama anakuwa anapata maudhi ya hapa na pale. Haya maudhi inawezekana hata kabisa hata yule ambaye amebeba mimba ya mtoto mmoja akawa anayapata. Japokuwa kwako wewe kama ni mama una mimba ya mapacha, maumivu haya yanaweza kawa yamezidi zaidi. Unaweza kukuta kwa mfano kuhisi uzito mkubwa kwenye nyonga, lakini vile vile kuchoka sana, lakini vile vile unaweza kuwa unapata shida wakati wa kutembea, wakati wa kupanda kitandani, kwa sababu tumbo linakuwa limekuwa kubwa, lakini vile vile muda mwingi sana utakuwa unakuwa unachoka. Lakini vile vile mama anaweza kapata changamoto nyingine. Mara nyingi hii mimba inaweza kaambatana na baadhi ya dalili, kwa mfano kuwa na kifafa cha mimba, kitu ambacho ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unafuatilia pressure. Mimba ikishafika miezi 5 na kuendelea, ni vema kuweza kufuatilia pressure, yale mabadiliko ambayo yanaweza kutokea. Yanaweza kutokea mabadiliko madogo tu ya pressure, lakini yakawa na athari huko mbeleni kwenye kujifungua au mimba inavyozidi kuendelea kukua. Lakini vile vile mimba ikifika wiki 24 ni vema haswa haswa kufuatilia sukari yako ikoje. Maana kunakuwa na mabadiliko, unaweza kushangaa sukari imepanda na ukawa na sukari ya ujauzito au katika kipindi cha ujauzito ambayo tunaita gestation diabetes mellitus, ambayo inaweza kutokea kwa mama mjamzito ambayo haina uhusiano na ile sukari ya muda mrefu, labda aina ya kwanza au aina ya pili. Lakini vile vile mama anaweza kupata maudhi madogo madogo, kwa mfano kupata choo ngumu, lakini vile vile ile hali ya kuendelea kupata kichefuchefu na kutapika inaweza ikawa ni endelevu. Unaweza kukuta labda uliwahi pata mimba huko nyuma ilikuwa ya mtoto mmoja, sasa hivi kwa sababu tu umekuwa na mimba ya mapacha, hali ya kichefuchefu bado imeendelea kuwepo. Lakini dalili nyingine ambayo inaweza kuwa tofauti na hiyo kwa baadhi ya kina mama ambao wana mimba ya mapacha ni kupenda kula. Unakuta mama anakula kupitiliza. Anakula kwa sababu anahitaji nishati ya kutosha kwa watoto wake wawili ambao wako tumboni pia ambao wanahitaji mahitaji. Lakini vile vile mama anaweza kuwa kwenye hatari kubwa ya kuwa na upungufu wa damu. Tunajua kutokana na mabadiliko makubwa katika kipindi cha ujauzito, na hiyo ni mimba ya mapacha, mara nyingi unakuta damu ya mama inakuwa inapungua. Mama anahitaji kuweza kutumia madini chuma ya kutosha ili kuhakikisha kwamba damu hiyo imeongezeka kwa kiwango ambacho cha kutosheleza. Lakini vile vile mama anaweza kapata changamoto mbalimbali kama kuwemo kwa bawasiri ambazo zinaweza kutokea kama anatoka damu, hapati maumivu lakini anapoenda haja anakuta kuna damu nyepesi inaonekana au vinyama vinatokea karibia na njia ya haja kubwa au pembeni mwa njia ya haja kubwa. Hivyo vyote ni mabadiliko ya kawaida kabisa kwa mama ambaye anakuwa na mimba ya mapacha. Tukiangalia kwa watoto kule tumboni, unakuta watoto watakuwa wanacheza sana. Nesi akikusikiliza atakuta anasikiliza mapigo ya moyo sehemu mbili ambazo ni tofauti tofauti, na vile vile unaweza kuwa unapata changamoto wakati wa kuweza kulala kipindi cha usiku. Lakini vile vile dalili nyingine ni mama atakuwa anaenda kukojoa mara kwa mara. Hii inaweza kuwa sawa kabisa na kwenye ile mimba ya mtoto mmoja, lakini huku inaweza kazidi kwa sababu kibofu kinakuwa kinabanwa na mji wa uzazi ambao umeweza kuongezeka. Dalili kama mama kushindwa kupumua, kama nilivyosema mara kwanza, kushindwa kutembea vizuri na kupata changamoto za hapa na pale kwa sababu tu mji wa uzazi unakuwa umekuwa mkubwa, unasukuma ule msuli wa upumuaji ambao tunaita diaphragm, na mama atakuwa anashindwa kuweza kupumua. Na dalili nyingine nyingi ambazo zinaweza kutokea, maumivu ya nyonga. Lakini kuna dalili ambazo unatakiwa kuwa makini sana. Ukiona unatokwa damu, kwa sababu kondo la nyuma linaweza kuwa limesogea karibia na mlango wa uzazi na ukaanza kutokwa damu ambayo ikapelekea changamoto. Lakini vile vile unaweza kukuta kwamba umeanza kupata uchungu ambao unatokea kabla ya wakati. Mara nyingi mimba inatakiwa iwe zaidi ya wiki 37. Kwa mapacha inaweza kawa mapema, labda wiki 35, wiki 36, na mama akajifungua bila shida yoyote. Lakini kama mimba yuko wiki 28 na unapata maumivu ya kubana na kuachia, ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kufuatilia hayo maumivu yanatokana na nini. Inaweza kawa ni uchungu wa mapema na utahitaji kuweza kutumia dawa na hizo zitakusaidia kuweza kupunguza huo uchungu. Lakini ukiona unatapika sana pia ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Ukiona unapata hali ya kukojoa kwamba mara kwa mara unajikojolea, au wakati mwingine unapata changamoto ya choo kigumu sana, ni vyema kwenda hospitali uweze kupatiwa dawa za kuweza kukusaidia kuweza kupunguza hizo changamoto. Na ukiona unapata hali ya kushindwa kupumua, basi ni vyema kuhakikisha kwamba unawahi hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Sukari yako ikiwa juu, lakini vile pressure ikiwa juu, ni vyema kuweza kuanza kutumia dawa mapema na kufuatilia mwenendo mzima wa matumizi ya dawa katika kipindi chako chote cha ujauzito kama wataalamu wanavyoweza kusema. Lakini vile vile wakati mwingine unaweza kuwa unapata kizunguzungu ambacho kinaweza kutokea kutokana na mabadiliko ya kawaida kabisa ya ujauzito. Unapopata kizunguzungu ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Lakini vile vile mama anaweza kawa anapata hali ya kuvimba miguu, na ukiwa unavimba miguu ni vyema kuhakikisha kwamba unapima presha yako kuangalia kama ina mahusiano na presha ambayo imeongezeka au miguu inavimba kwa sababu tu ya mji wa uzazi unazuia usafishaji wa damu ambao ni mzuri kutoka chini kwenda moyoni, na mwisho wa siku unajikuta unavimba miguu. Lakini vile vile mama anaweza kapata changamoto ya kiungulia, na hichi kiungulia kinaweza katokea kwa sababu tu ya kwamba lile tumbo la chakula na kutokana na ongezeko kubwa la homoni ya progesterone nalegeza ule mlango wa kati ya koo la chakula na tumbo, na mwisho wa siku baadhi ya asidi au chakula ambacho kimeshakuwa na asidi cha tumboni kinarudi kwenye sehemu ya chini ya koo la chakula, na mwisho wa siku inaweza kawa linachoma ile asidi na unapata kiungulia. Ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali ili wakuandikie dawa za kupunguza kiungulia. Hizi hali za kwamba tumbo kujaa gesi, lakini vile kama nilivyosema choo kigumu, kuharisha na kupata changamoto za kiungulia zina suluhisho. Ni vyema kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwa ajili ya kupata uchunguzi. Tumbo linaweza likawa kubwa sana, kitu ambacho kinapelekea mama kuweza kushindwa kuweza kuinama. Huwa tunashauri wakati wa kuoga unaweza ukaoga ukiwa umesimama au ukiwa umekaa, au mtu anaweza kukuogesha, kwa mfano kama mume wako. Lakini vile vile kuinama si vyema sana katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo ni vyema uweze kupata msaidizi wa kuweza kukusaidia katika kipindi hicho cha ujauzito, kwa sababu wakati mwingine tumbo linaweza kuwa kubwa sana na mwisho wa siku ukashindwa kufanya shughuli zile ndogo ndogo, kwa mfano kuinua baadhi ya vitu ambavyo ni vichache. Kama unafua nguo, ni vyema basi kuweza kufulia sehemu ambazo zina muinuko ambazo utafua huku ukiwa umesimama. Kuosha vyombo ukiwa umesimama, tofauti na ile kukaa chini au ukiwa umeinama, kitu ambacho inaweza kawa changamoto. Maumivu ya nyonga, lakini vile vile maumivu ya mgongo yanaweza kutokea. Basi ni vyema kuhakikisha kwamba kwanza unavaa viatu ambavyo viko flat na sio ambacho kisigino kimeinuka. Ni vyema kuhakikisha kwamba unavaa nguo ambazo kama madera yale makubwa ya kusaidia kwamba kuweka uhuru, hewa iweze kupita vizuri kwenye mwili wako. Usivae nguo ambazo zinabana. Mabadiliko mengine ambayo yanaweza kutokea, mama anaweza kapata hali ya stretch mark au ile ngozi kupata michirizi. Ni kitu cha kawaida kabisa kwa sababu tumbo linakuwa limevutika sana na ngozi imevutika inapasuka. Basi ni vyema kuweza kutumia mafuta ambayo yanapunguza michirizi. Inaweza kupunguza kwa kiasi chake, japokuwa wakati mwingine inaweza ikashindikana na mwisho wa siku ukabaki na hiyo michirizi. Ni mabadiliko ambayo yanatokea kwa sababu tu mimba imekuwa kubwa na tumbo limeongezeka sana. Na wakati mwingine michirizi inaweza kutokea mpaka kwenye matiti, kwenye sehemu za mapaja. Unapotumia yale mafuta ya stretch mark yanaweza kupunguza hizo hali. Na kama utakuwa na swali niulize hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu. Umeshajigundua kwamba wewe ni mjamzito, unajiuliza swali kwamba je, wewe mimba yako ni ya mapacha au la? Mwanzoni mwa ujauzito, ile miezi mitatu ya mwanzoni, unaweza kusikiliza video hiyo kuweza kujijua kama una mimba ya mapacha mwanzoni. Lakini kama una mimba ina wiki 24 na tayari imeshakuwa ya mapacha, unaweza kufanya ultrasound kuweza kujua ukuaji wa watoto unaendeleaje. Japokuwa uzito wa watoto tunasisitiza mara nyingi uweze kuangalia mimba ikifika wiki 28 na kuendelea.